La Habari Leo na gazeti la Uhuru na gazeti Majira, Jambo Leo pamoja na gazeti la Mtanzania. Habari Leo wao wanaandika Magufuli hakamatiki, atumia dakika 165 kufafanua alichokifanya kwa siku 365. Asema Tanzania ni ya pili kwa ukuaji wa uchumi Afrika. Asema hajaridhika, lengo nchi iwe tajiri na itoe mikopo. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili. Serikali yasikiliza sauti ya wadau wa habari. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 26 katika gazeti la Habari Leo. Uhuru wao wanaandika mwaka mmoja madarakani, JPM afichua mazito, asisitiza fedha za dili kuzikwa, apasua jipu muswada wa habari, hapa kusimamia uwajibikaji na nidhamu. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na wahariri na waandishi wa habari wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja tangu aapishwe kuwa rais Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Sema sasa kazi tu, katiba mpya baadaye. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4. Majira wao wanaandika urais ni adhabu, ni kauli ya Dr. Magufuli hiyo ikiwa ni mwaka mmoja Ikulu. Wasaliti CCM wahofia kasi ya mwenyekiti wao. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3. Nimerudisha nchi kwenye mstari. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mtanzania wao wanaandika JPM akana kuanza kufukua makaburi, asema yanaweza kumshinda, asimulia mzigo alioukuta, afichua dili zilizokuwa zikipigwa kwenye mabenki, aiweka kando katiba, asema anataka kunyosha nchi kwanza. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 2 na wa 3. Mvutano bungeni, muswada wa habari. Habari hiyo utaipata ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea hadi ukurasa wa 5. Wananchi wachambua utendaji wa Rais Magufuli. Habari hiyo utaipata, habari zote hizo utazipata katika gazeti la Mtanzania. JPM niacheni ninyooshe nchi, asema suala la katiba mpya litakuja baadaye, asisitiza hakuingia Ikulu kufukua makaburi. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 2. Mturuki auawa na majambazi na kuporwa. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Mwenyekiti CCM adaiwa kutoa rushwa. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 5. Mramba Yona wamaliza kifungo leo. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4. Lakini katika upande wa burudani na michezo, na ikiwa ni kurasa za mwisho, Magufuli akerwa na uvunjwaji wa viti taifa. Simba yaipunguzia Yanga deni la kesi. Mtanzania wao wanaandika mpira wa kikapu unavyolala wakati kuna kucha. Habari hiyo utaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania. Kwa undani zaidi taungana hapo baadaye katika udondozi wa magazeti.